Kusudi la Mungu kwa mtu limegawanyika katika maeneo makuu mawili. La kwanza ni mambo ya Mungu yanayohusu huduma za kikuhani. Kwa hiyo unaposikia anasema naye akaweka wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, hizo ni huduma za kikuhani. Neno la jumla ni huduma za kikuhani. Hata si kama naongea na wahusika hapa. Hizi ni huduma zote zinazohusu mahitaji ya kiroho ya mwanadamu. Mahitaji ya kiroho ya mwanadamu. Kwa hiyo Mungu anakuwa ameweka kusudi, amembebesha mtu, anazaliwa na hilo kusudi. Unaweza ukajaribu kukwepa. Kuna dada mmoja ananiambia, "Pastor, uniombee, kwa kweli moyo wangu hausikii kabisa kuolewa na mchungaji hapa." Yaani Mungu apisha mbali. Sasa Mungu anapishaje? Kwa mfano. Kwa hiyo hapo ndipo nawakuta wengine wanaitwa mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji, walimu na wengine huduma za masaidiano kwa ajili ya Mungu. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Lakini eneo la pili ni mambo yahusuyo huduma za kifalme. Hizi ni huduma za kijamii. Kwa hiyo ni maeneo makuu mawili, na kila mtu amezaliwa akiwa katika ama eneo moja au yote mawili. Yote mawili. Yote mawili. Alafu ubishi huwa sio mzuri. Maeneo yote mawili. Hizi ni huduma zote zinazohusu mahitaji ya mwanadamu ya kinafsi, kimwili na kijamii. Maana bila hivyo tusingekuwa na ndege. Bila hivyo hizo spika zisingekuwepo. Bila hivyo hiki kikorokocho nilicho nacho hapa kisingekuwepo. Nasema hivi, bila hivyo hicho kiatu usingekuwa nacho. Hizi ni huduma zote zinazohusu mahitaji ya mwanadamu ya kinafsi, kimwili na kijamii. Kwa hiyo masuala ya mifumo ya siasa, yaani utawala, uongozi, masuala ya mifumo ya utabibu, mifumo ya biashara na viwanda, mifumo ya ufundi na teknolojia, mifumo ya usimamizi humo ndani. Kwa hiyo mtu anazaliwa na hilo kusudi. Usipolijua utasumbuka na utasumbua. Hii ni kwa ajili ya maendeleo ya jamii, ili watu waweze kuishi na kufanya shughuli zao mbalimbali kwa ufanisi. Kwa hiyo wataalamu na viongozi mbalimbali katika jamii wanakuwa wanafanya huduma za kifalme. Kwa hiyo ni maeneo mawili tu, huduma za Mungu za kifalme na huduma za Mungu za kikuhani. Humo ndani sasa ndimo kuna mambo mengi sana mbalimbali, siwezi kueleza hapa kwa sasa hivi. Lakini wapo watu ambao Mungu aliweka ndani yao makusudi yake katika eneo moja, ama la kikuhani ama la kifalme. Tangu jana tulikuwa tunasikia majina yanatajwa mengine hapa, kwa hiyo hata nikirudia sio neno sana. Kwa mfano Yusufu mwana wa Yakobo. Huyu kusudi la Mungu kwake liko katika eneo la huduma za kifalme. Nafasi yake kiongozi na mtawala. Mahali nchi ya Misri. Anatokea mahali pengine, lakini anakwenda kutekeleza kusudi nchi nyingine. Hata sio kama naongea na wahusika. Mwingine Yeremia. Kusudi huduma za kikuhani. Nafasi nabii katika nchi ya Israeli. Kwa hiyo ndio maana unakuta kuna wengine anatajwa nabii kwa mataifa. Ina maana huyo ni international. Ukisikia nabii kwa nchi ya Israeli, maana yake huyo ni wa kitaifa katika nchi husika. Mwingine Ana binti wa Fanueli. Kusudi la Mungu kwake Ni huduma za kikuhani, nafasi yake nabii Yesu Kristo. Lakini pia wapo ambao Mungu amewekeza amewaweka katika maeneo yote mawili, kikuhani na kifalme. Kwa mfano sasa ukimleta Danieli kabisa, Danieli kusudi la Mungu kwake ni maeneo yote mawili. Kwanza eneo la huduma za kikuhani, nafasi yake nabii wa Mungu. Kusudi la pili, huduma za kifalme, nafasi yake kiongozi na mtawala katika serikali ya Babeli. Mtu mkubwa sana. Kwa anafanya huduma za kinabii, wakati huo anafanya huduma za kiutawala. Unajua hii dozi ukipiga wakati umetoka kula huwa kuna mauzauza fulani. Kwaga fresh hivi kama unaipiga asubuhi kabla hujajichanganya na hujachanganyika. Hallelujah. Mwingine dada Debora. Kusudi huduma za kikuhani, na yeye maeneo mawili. Kusudi la kwanza huduma za kikuhani. Nani? Nafasi yake nabii. Kusudi la pili huduma za kifalme. Nafasi kiongozi na mtawala wa nchi. Kipaji mwanasheria. Unazaliwa nacho. Unapoenda shule hupewi kipaji, ila wananoa ulicho nacho. Ndio maana kuna watu wamepeleka vipaji vyao kwenye manoleo yasiyo. Kwa sababu ukienda kunoa, wanaponoa sururu ukapeleka msumeno, matokeo yake hutayapenda. Tunao watu wamesoma, wanazo digrii za kutosha, lakini hakuna impact. Wako wengi sana, ila kwa neema ya Mungu hawamo humu katikati yetu. Kiongozi na mtawala, lakini huyu alikuwa mwanasheria, alikuwa mwamuzi, huyu ni jaji huyu. Alikuwa na uwezo wa kuwasikiliza watu na akajua wewe ni mkosa miaka 7. Sasa katika haya maeneo yote tunayoyazungumza, haya makusudi katika maeneo yote mawili, lipo jambo maalumu linaonekana wazi katika maeneo yote mawili. Na hili jambo ndiyo kitendea kazi cha kusudi. Unaona, ukiwa kwenye kusudi la kikuhani unaweza kuwa ni mchungaji, lakini kwenye uchungaji kuna eneo. Msizue. Hivyo vifaa vitendea kazi hivyo ndivyo vinamsaidia kutekeleza kusudi. Kwa maneno mengine, kusudi linabeba kitekelezio. Sinaona sasa. Hicho sasa ndio kinaitwa kipaji. Ndio maana ukijua kusudi, Mungu amekuweka kwenye kusudi lipi, ni rahisi kujua kipawa ulichopewa. Kwa sababu kusudi linabeba kipawa. Huwezi kutekeleza kusudi bila kitekelezeo, na hicho ni kipawa. Na watu wanapoenda shule wanaenda kutafuta maarifa ya kuboresha hiki kipawa. Shida yetu sisi tunauliza Masomo gani yanalipa? Kwani anayedaiwa nani? Tatizo sio masomo gani yanalipa. Wewe umebeba nini? Muulize jirani yako, wewe umebeba nini? Mkazie macho, muulize, kusudi unalielewa? Muulize anaelewa kipawa? Kwa jambo hilo ni kipawa au vipawa. Asifiwe Yesu. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa na vipawa ndani yake zaidi ya kimoja ili kuhudumia mahitaji mbalimbali ya watu katika jamii. Ndipo sasa unakuta kuhusu swala la kujitambua, unapaswa uweze kujitambua. Na ili uweze kujitambua lazima uweze kujibu kwa usahihi swali hili: wewe ni nani? Fanya kazi gani? Wewe ni nani? Hiyo ndiyo ya muhimu. Ili uweze kujibu vizuri kwa usahihi lazima uanze na kusema mimi ni, na hapo ndio kuna shughuli. Mmoja tu katika historia ya wanadamu ameweza kujibu vizuri sana hii ni Yesu mwenyewe. Ni Bwana Yesu mwenyewe. Si unamsikia anavyosema, mimi ni mlango, mimi ni mzabibu, mimi ni chakula cha uzima. Kwa maana nyingine, ukinipata mimi umepata hicho nilichosema. Mimi ni mkate wa uzima, mimi ni uzima wa milele. Hayupo mwingine duniani aliyewahi kusema maneno hayo. Yeye ameleta duniani kipawa cha wokovu. Asifiwe Yesu. Kwa hiyo wote wanaotaka wokovu lazima waende kwake. Hakuna mwasisi wa dini yoyote duniani mwenye hilo jawabu. Mwingine mkuu wa dini moja aliwaambia wafuasi wake, mimi mwenyewe sijui nitakavyofanywa. Kumbe mmeelewa sawa. Maana yazidio hayo hayatoki kwangu. Asifiwe Yesu. Hii ina maana kwamba ukimpata yeye umepata hicho anachotaja kuwa kwa hitaji lako husika. Yesu wetu asifiwe. Dunia itakuhitaji kwa kile ulicho. Maji ni mmoja tu, Yesu. Wewe huwezi kuwa maji. Tena watakukausha yani. Ulichoumbiwa kuwa katika maisha yako unacho sasa ndani yako. Usikitafute mahali pengine. Yaani utakuwa nani katika maisha yako yajayo, unacho sasa ndani yako. Kwa sababu kwa kawaida Mungu huwa haweki maisha ya baadaye ya kitu au ya mtu au ya kitu chochote mbele ya hicho kitu. Anaweka ndani ya hicho kitu. Sisi watu tumezoea na ameenda kutafuta maisha. Si ndivyo watu wanasema? Na mimi nashangaa huwa anatafutwaga wapi? Maana ningeweza tu kuambia niagizieni. Sababu sio lazima uende. Unawatumia viroba, unaambia wekeni humo, mtalipa, wanatupa. Sasa wanaendaga kutafuta maisha wapi? Na kuna wakati wakienda hawarudi. Na wakirudi naweza maisha hivyo sawa, dunia imeshaharibika sana. Imeharibikia wapi? Ulikuja duniani sio kwa bahati mbaya. Kuna jambo fulani ambalo dunia inalihitaji. Na wewe ndiwe una jawabu hilo.
Shida tu limefichwa ndani yako alafu hujui. Sababu Mungu ameumba kila kitu kikiwa na kipawa chake ndani yake. Kila kitu. Kwa hiyo umekuja duniani ili uweze kuachilia, kutoa ndani yako kile kinachohitajiwa na wanadamu duniani. Halafu Mungu ameweka ndani yako kabisa. Ukijua kusudi la Mungu kwa maisha yako, utajua na kipawa kilichowekwa ndani yako kutekeleza hilo kusudi.
Amen.
Sio kama naongea na watu wa Mungu. Kuna kanuni muhimu, sikia anavyosema katika Wakorinto wa pili sura ile ya 9 mstari wa 10. Ni kanuni muhimu sana hii. Anasema hivi: na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula. Mbegu, mkate. Kumbe ndani ya mbegu ndiko kuna mkate, ndio. Atawapa mbegu za kupanda na kuzidisha. Ay. Naye ataongeza mazao ya haki yenu. Kanuni ziko hivi: kila kiumbe kimeumbwa na kipawa ndani yake. Hakuna kiumbe kisichokuwa na kipawa. Lakini pili, kipawa ni uwezo wa asili wa kuzaliwa nao ili kutimiliza kazi au hitaji fulani katika jamii. Kwa kipawa hukipati kwa kujifunza au kusoma. Unacho ndani yako. Wajibu wako ni kuking'arisha kwa kukusanya maarifa yanayoendana nacho.
Amen.
Unaweza kuwa na kipawa cha kufundisha, lakini ukaenda kutafuta vitu vingine, unakuta ni kama huna hicho kitu. Kwa sababu mahali kipawa kilipo, kikikosa maarifa kinadumaa na hakitoi. Unajua, yani kanuni za Mungu ni za ajabu sana. Nani amewahi kukutana na mti wa machungwa unapeleka machungwa yake sokoni? Tuseme kweli kabisa. Watu wanayafataga huko huko. Matunda ni kipawa Yesu Kristo. Mtayafata. Na nakwambia kipawa chako haijalishi uko kijiji gani, watakufuata. Tunaona sasa. Lakini tatu, kipawa ndio msingi wa uthamani wa mtu. Uthamani wako katika jamii inayokuzunguka unatoka katika kipawa ulichopewa na Mungu kilicho ndani yako. Kwa hiyo usipotambua kipawa chako na kukiendeleza, hautakuwa na thamani kwa jamii. Yaani jamii haitakuhitaji. Jamani, tufikirie mambo makubwa. Mwambie jina lako, mwambie hebu acha kufikiria mambo ya kitoto hayo. Kadri unavyong'arisha na kuboresha zaidi gitari, halafu huna gita, unasubiri gita ya jamii ambayo ni Jumanne na Alhamisi saa 10, na anayetunza funguo ni mwaminifu. Ukigundua kipawa chako ukakiboresha na kuking'arisha zaidi, hutatafuta ajira. Ajira itakutafuta wewe mahali ulipo. Sikia, iko wazi, iko wazi katika maandiko, iko wazi sana sana kabisa. Tunahangaika bure tu. Yaani Mungu wetu aliweka kila kitu bayana, safi kabisa. Tunakosea tu anwani.
Kukosea anwani, unajua nini? Tumsifu Yesu Kristo. Sasa Samueli wa kwanza, angalia hii kitu ilivyokaa. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 17 na 18. Ni mtu aliye stadi wa kupiga kinubi. Si unasikia maneno? Huyo huyo kupiga kinubi huyo, alafu namkuta garage. Si unaona kama akili zake zinakuwa hazina akili, si ndio? Mkaniletee. Ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake akasema, tazama, nimemwona mwana wa Yese Mbethlehemi aliye stadi wa kupiga kinubi. Hivi niko naeleka sijui? Tena ni mtu shujaa. Unasikia hayo mavipawa hayo? Maana ukimtafuta Daudi acha kabisa. Hodari wa vita, anenaye kwa busara. Hii neno nalo ni pana kidogo, hatuwezi kulidadavua leo. Mtu mzuri, na kwa kawaida huwa hakuna mtu mbaya, kwa vile tu hawaogi vizuri. Hakuna mtu mbaya ambaye Bwana yu pamoja naye. Unasikia haya mavipawa? Hatafutwi Daudi, kinatafutwa kipawa. Alafu mtu mmoja akasema cha hivyo kinapatikana pale kwa yule, hicho cha hivyo pale kwa yule. Pole kwa application ulizokuwa unaandika. Pole sana.